Eneo la Buguruni Mivinjeni maarufu kama Buguruni Sukita. Nimempata mwenyekiti wa mtaa wa Mivinjeni Bwana Barua Mwakilanga. Atazungumzia historia ya hili daraja, yeye kama kiongozi mwenyekiti wa Mivinjeni.
Lakini historia ya hili daraja ndiyo daraja ambalo linaunganisha mitaa miwili, mtaa wa Kisiwani na mtaa wa Mivinjeni ambao mimi ni mtawala. Mtaa wa Kisiwani mwenyekiti ametoka kuzungumza punde tu pale, ule ndio mtaa wake na barabara daraja lile ndilo ambalo linatenganisha mitaa miwili. Aidha, kuwa squatter, uskwata huu unatokana na watu kujenga kiholela. Watu wamejenga kiholela bila kufuata utaratibu na hatimaye mji umekaa na watu wamekuwa ni wengi na watu wanaishi, na sasa hivi eneo hili ni squatter.
Okay. Asante mheshimiwa. Kama unavyoona eneo hili ni chafu sana, yani linaongozwa kwa uchafu tuseme kwa kifupi. Yani ni chafu, mazingira yake sio mazuri na maji hapa katikati yanapita. Wewe unazungumziaje? Mazingira si rafiki kwa wananchi.
Jamani za leo.
Unazungumziaje kwa sababu yaani wananchi ambao wako karibu na ile eneo?
Eneo la mfereji ambao mnaliona, huu mfereji historia yake haukuwa hivi. Mfereji huu ulikuwa ni mrefu, una kina kirefu cha futi karibia 15. Ulikuwa ni mfereji ambao umetengenezwa, ni man made, sio natural. Umetengenezwa kwa ajili ya kupitisha maji ya mvua. Lakini kulingana na ushughulikiaji wa huu mfereji tangu kipindi cha nyuma ulikuwa ni butu sana. Kwa hiyo mchanga huu unaoingia, mchanga unaingia, watu wanatupa takataka juu, hauna mtu wa kuusafisha. Ingawa kuna mkandarasi ambaye halmashauri ya manispaa ya Ilala imempitisha na inamlipa mpaka leo. Analipwa nasikia almost kama milioni 15 kwa kila mwezi, ndio anawajibika kusafisha huu mfereji. Lakini mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa na mjumbe wa kamati ya maendeleo ya kata ya Buguruni sijawahi kukutana naye hata siku moja. Nimeandika barua kwenda kata, nimeandika barua kupeleka halmashauri, nimekwenda kuzungumza na maafisa wa afya kule, nimekwenda kuzungumza na maafisa mpango miji. Nileteni huyu mkandarasi tumuone, mbona hafanyi kazi? Analipwa kwa namna gani? Lakini pia taratibu za malipo zilivyo, hawezi kulipwa mkandarasi na manispaa mpaka afisa afya wa kata husika awe amesaini na kumsupervise kwamba amefanya kazi. Huku afisa afya anasema hajamsupervise, lakini kule analipwa. Alikuja dasi ambaye anamwakilisha mkuu wa wilaya kwenye ziara zetu huku za usafi ule ambao mkuu wa mkoa aliupanga, tulimueleza juu ya matatizo, akasema atalishughulikia. Alikuja mkurugenzi pia tumemueleza, lakini mkandarasi huyu inaonekana anaogopwa, kazi anazozifanya hapa hazionekani. Mfereji ndio kama huu mnaoona, hasafishi takataka wala hachimbi, lakini analipwa milioni 15 kwa mwezi. Kwa hiyo hili kama watalisikia ni vyema wakubwa sasa wakamtafuta yule mkandarasi wa mfereji wa Mivinjeni katika kata ya Buguruni na kumuuliza ni kazi gani ambazo zipo kwenye mkataba wake na anazitekeleza kwa kiasi gani, na waje wakague au wamuulize afisa afya wakati husika, je, alishawahi kumsupervise na ni kwa nini analipwa bila kuwa na maelezo kutoka kwa afisa afya wa eneo husika. Aidha, hizi takataka ambazo mnaziona zinatokana na udhaifu tu wa wananchi tunaowaongoza, lakini pia udhaifu wa viongozi wa ngazi ya juu ambao wanawajibika kuleta magari. Maeneo yetu haya ni kuwa tuna wakandarasi wa uzoaji wa taka. Wananchi wanalipia kila kaya shilingi 5,000 kwa ajili ya kupata magari, lakini magari hayaji on time, hayaji kwa wakati, magari hayapatikani kwa wakati. Ratiba zipo zimepangwa za magari kwa wiki mara tatu, lakini gari linakuja mara moja. Kwa hiyo wananchi wetu nao wakiona gari halijaja, wanachokifanya ni kuchukua takataka na kuzitupa kwenye mto. Mto wenyewe mfupi, maji yenyewe hayapeleki, ndio unakuta matokeo yake, unaona takataka zimezagaa maeneo haya. Kwa hiyo tumepanga ulinzi shirikishi, wanapita maeneo tofauti kwa ajili ya kukagua. Watakapomkamata mtu tunampeleka kata, anapigwa faini. Lakini watu bado wamekuwa sio waoga, na watu bado wamekuwa hawaogopi au hawajibiki kuzilinda zile afya zao. Tunawaelimisha kwenye mikutano, tunawaelimisha kupitia vipeperushi, tunawatangazia, tunabandika mabango kuwaambia kwamba kila mmoja abaki na taka zake, asitupe taka kwenye mfereji. Lakini hawa tunaowaongoza bado unakuta wametupa kama hivi, na bado tunawapiga faini, lakini bado watu wamekuwa wanashindwa kabisa kufuata sheria bila shuruti.
Okay, asante kiongozi. Kama unavyoona kuna takataka ziko hapa juu na zingine ziko juu, lakini huu mtaro kidogo unaonekana ni msafi. Je, huoni kama mvua ikinyesha hizi takataka zote zitaingia kwenye mtaro, itakuwa ni kazi ile ile pia?
Maana ya kuzungumza lile mwanzo kuwa takataka zisitupwe huku, kila mwananchi anawajibika kubaki na takataka zake nyumbani. Gari inaposhuka tunawatangazia kwa kipaza sauti, watu wanatoa takataka zao wanaingiza kwenye magari. Wale ambao si wastaarabu na ambao hawafuati sheria ndio wale ambao wanaleta huku. Kwa hiyo hizi zilizopo kama unavyoziona hapa ni takataka ambazo zimetupwa na watu usiku. Sasa usiku huwezi mwenyekiti wa mtaa saa 6 usiku ukaja ukalinda hapa, unakuta asubuhi umekutana nazo. Kwa hiyo tunachokifanya, magari yakija tunalipa watu wanazitoa, wakishazitoa tunazitia kwenye magari tunasafisha, na tunaweka vibao vya ilani kwamba atakayetupa taka atakamatwa, lakini still watu wanavizia usiku wanatupa.
Kwa hiyo ndio mazingira tunakoongoza, ndio mazingira ya watu tulionayo. Wakati mwingine yanakuwa namna hiyo na tunajitahidi kuwaelimisha.
Kama unavyoona mwenyekiti, unaona kama kile kinyesi hivi kinapita katika maji. Ni hatari sana. Ile si chemba ya maji ya vinyesi.
Ile ni chemba kama unavyoiona pale. Ni kweli unakiona kinyesi kibichi kile sasa hivi, na kilitakiwa kiingie kwenye dampo la Sukita kule kwenye yale mabwawa ambayo tumeyatengeneza kwa ajili ya kupokea huu mfumo. Lakini hii njia unayoiona hii ya maji, hii ni illegal way, imeungwa illegally, haikufuata utaratibu, lakini iliungwa kipindi cha nyuma. Kwa tumewaripotia DAWASCO kwamba kuna maeneo watu wameunga mfumo wa maji na wanapitisha maji kuja kwenye huu mfereji. Kama nilivyokueleza historia ya huu mfereji zamani, huu ni mfereji ambao ulitengenezwa kwa ajili ya kupokea maji ya mvua na maji yake yalikuwa ni meupe, lakini hatimaye watu wameunga sasa mifumo yao hii, na wameunga kwa sababu maeneo haya ni squatter, kwa hiyo magari ya kunyonya mavi hayafiki. Kwa kuwa magari ya kunyonya mavi hayafiki, wanachokifanya ili kuepuka gharama na kuepuka mambo mengine, wameunga, kila mmoja kaunga. Unaona njia ile pale mtu kaunga, unaona hii bomba kubwa watu wameunga kwa umoja wao. Lakini sasa baada ya ufuatiliaji mkubwa tuliofanya, la kwanza tulizungumza na DAWASCO, wameondoa mipira yote ya maji safi kwenye mifereji kama hii. Sasa hivi wananchi wa huku wote wana maji ya kunywa na maji safi yameingia kwenye nyumba zao, hayatoki tena mipira ipite tena kwenye mifereji. Jingine tumezungumza na mkurugenzi wa DAWASCO Mr. Cyprian, tumekubaliana kimsingi na mradi umeshaanza mtaa wa juu wa Kisiwani kuja huku chini kwao, kwamba huu mfereji kwa pembeni watatengeneza mifumo ya chemba kubwa, chemba kubwa zile ambazo kila mwananchi ataunga atakuwa anatumbukiza maji taka humo, alafu gari au wao wenyewe watatengeneza mifumo ya maji kupeleka kwenye yale mabwawa pale chini Sukita, na hatimaye yale mabwawa yanafanya treatment, then yatakwenda moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kumwaga baharini. Na huu mfereji mnaoona next 2 weeks, wiki mbili zijazo, kupitia ofisi ya manispaa ya Ilala, kupitia ufadhili wa mradi wa DMDP, huu mfereji unakuja unajengwa katika utaratibu wa kisasa. Nadhani mnaona hizi marks ambazo zimewekwa, hizi mark ambazo zimewekwa hizi ni kuwa baadhi ya nyumba huku zitabomolewa na zitalipwa. Zikishalipwa, huu mfereji utajengwa kwenye kiwango kile kinachotakiwa kwa ufadhili wa World Bank. Kwa hiyo mradi huu utaanza muda sio mrefu. Mradi huu utakapokamilika, ni imani yangu kuwa mazingira, usafi na vitu vingine vitakuwa vimekaa katika utaratibu mzuri kiasi kwamba vyamba kama vile vitazibwa na utatumia mfumo ule ambao DAWASCO watakuwa wameweka. Mfereji utakuwa ni mrefu kwenda chini, utatengenezwa kisasa, njiani pembeni kutapatikana njia za kupita kwa mguu, na hatimaye utakuwa mfereji umekamilika na watu wataendelea kufurahia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na utekelezaji wa ufanyaji kazi wa serikali ya awamu ya tano.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alitangaza kwamba kila Jumamosi kutakuwa na usafi. Yaani kuanzia saa 1 mpaka saa 4, kuanzia I mean asubuhi mpaka saa 4. Utaratibu wa usafi kwenye mtaa wako uko?
Utaratibu wa usafi kwenye mtaa wangu kwa kweli umekaa vizuri sana. Wananchi wangu wanajitokeza kwenye usafi na tunakuwa tuna utaratibu. Mtaa wangu huu ni mkubwa sana jiografia, na kama mnavyofahamu wananchi wa Tanzania wengi wanahama kutoka rural area kuja urban area. Kwa hiyo mtaa wangu huu unapokea watu wengi sana kwa sababu ni mazingira ambayo kodi zake sio kubwa. Huwezi kulinganisha kodi ya hapa na kodi ambayo mtu anakwenda kulipa Upanga na Masaki. Hapa mtu ana uwezo wa kulipa kodi ya shilingi 30,000 kwa chumba, 40, 50 analipa. Kwa watu wengi, kila Jumamosi ya kila wiki tunakwenda kwenye zoni fulani tunafanya usafi. Jumamosi inayofuata tunakwenda kwenye zoni nyingine, na Jumamosi nyingine tunakwenda kwenye zoni nyingine. Ndivyo hivyo hivyo hata kwenye ulinzi shirikishi tunafanya utaratibu huo. Kwa hiyo usafi wa wiki iliyopita tuliufanya maeneo ya Sukita, maeneo ya Mchichani kule, magari yalikuja yakazoa, na ndivyo tunavyokwenda. Kwa hiyo usafi tunafanya na tunatekeleza lile agizo la mkuu wa mkoa, kwa sababu kiongozi wa ngazi ya juu anapotoa tamko kitaalamu tunaliita declaration. Declaration lazima ipokelewe na lazima ifanywe kazi, na wasimamizi wa hayo maagizo ni sisi wenye viti wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tunalifanyia kazi vizuri tu.
Okay. Jumamosi kulikuwa na watu ambao wamekuwa wakifungua maduka kinyume na sheria. Wewe unachukua adhabu gani kwao ukiwakuta Jumamosi kabla ya ule wakati kuanzia saa 5?
Kupitia afisa mtendaji wa mtaa wangu huwa wanakamatwa na wanakuja kupewa adhabu, na wengine wanapigwa faini, lakini pia wanapewa maonyo ya kwamba hawapaswi kufungua maduka kabla ya wakati. Tunajitahidi kutoa elimu kwa sababu lengo letu ni kuwafanya wananchi wajue ili tuweze kushirikiana nao na si kuwakomoa kwa kuwapiga faini. Kwa hiyo tunajaribu kuwapa elimu waelewe, na wengi wameelewa, hawa wachache ambao hawaelewi tutaendelea kuwaelewesha ili waweze.